Hebu keti, chukua nafasi ya kuketi. Usome na mimi maandiko machache. Natamani sasa tuwe na utulivu katika nyumba hii. Tuwe na utulivu katika nyumba hii ili Mungu atuhudumie. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 10. Umefika? Anzia mstari wa 13. Kama umefika unaweza kusoma.
Danieli 10:13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Sawa. Akaja kumsaidia. Sawa, ishia hapo. Nataka uelewe wazi, wakati Mungu anapokuwa amekusudia ubarikiwe, wakati Mungu anapokuwa amekusudia uvuke mahali ulipokwamishwa kwa muda mrefu, kuna roho inayofanya kazi ya kukupinga ili usifikie mahali ambapo Mungu amekukusudia. Hizo roho zinazopinga watu kwa kawaida huwa zinafanya kazi ya kuzuia eneo lote lililo na mahusiano kwenye eneo la connection. Nitumie Kiswahili hiki. Roho zinazozuia baraka za watu kwa kawaida huwa zina tabia ya kukata mawasiliano mahali popote palipokusudiwa pawepo na namna ya watu kupokea habari njema. Hizo roho huwa zinakata mawasiliano. Danieli pamoja na wenzake wakiwa katika nchi ya Babeli, walipogundua ya kwamba walitakiwa waondoke kule Babeli, hawakutegemea kuona kwamba wangeingia kwenye maombi alafu baada ya maombi wangepewa taarifa ya kwamba malaika alikuwa amezuiliwa. Walitegemea kwamba maombi walioyaomba yalitosha kufanya majibu yaje kwa wakati waliofikiri wao kwamba unapaswa kuwa wakati wa majibu yao.